Asifiwe. Haleluya, haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Tuombe. Baba Mungu, wewe ni Mungu unayezungumza, unayependa kusema na watoto wako kila itwapo leo. Tumekusanyika Mungu kwa ajili ya kukusikia wewe. Fungua masikio ya kila mmoja akasikie na kuelewa lile jambo, lile neno ambalo Mungu umelikusudia kwake, katika Yesu wa Nazareti aliye hai. Mpango wa adui hauna nafasi kamwe, bali wema wako Mungu uwe katikati yetu kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Amina. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kusimama mbele zenu. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili na mstari wa 43, mstari wa 42 mpaka wa 47. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42 mpaka wa 47. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42 mpaka 47. Tasoma. Biblia inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na hali. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Alafu Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Wakiokolewa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vile nyota nguru, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi.
Roho yako na yangu imwimbie Mungu alivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Isikilize kwa makini. Nitazungumzia kitu hiki. Kichwa cha somo andika ushirika. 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 Tutajifunza kuhusu ushirika. A, ushirika kati ya mtu na mtu. B, ushirika kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo tutajifunza ushirika wetu sisi kama kanisa la Mahali Pamoja, lakini na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu na ushirika wetu sisi kama kanisa. Ushirika, fellowship. Hapo nawasubiri mmalize kuandika kwa watu walioko kidogo. Ushirika. Shirika kati yetu na ushirika kati ya mtu, kati yako wewe na Mungu au na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kama una usingizi nyanyuka. Kama unajua una usingizi nyanyuka, kasimame nyuma pale. Itakusaidia na kuponya. Ushirika, kitu ambacho ni cha msingi na cha muhimu. Neno ushirika, ndani yake kuna kushirikiana kati ya mtu na mtu, lakini ndani yake kuna ushirika, kushirikiana kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Ndio likatolewa neno lingine, kukawa na washirika, watu wanaoshiriki, watu wanaoshirikiana. Kama hakuna washirika, kama hamna ushirika, hakuna washirika. Na kama hakuna washirika, hakuna shirika. Neno ushirika, sikiliza, ukitoa ile u inabaki shirika. Shirika lolote lile duniani, kama hakuna ushirikiano, kama hakuna muunganiko, hakuna shirika. Na kanisa ni hivyo hivyo. Kama hakuna ushirika, hakuna shirika, hakuna kanisa. Itawarudisha sasa nyuma. Biblia inasema wote kanisa la kwanza ilipozaliwa hapo, Biblia inasema wote wakawa mahali pamoja wakidumu katika fundisho la mitume.
Na katika ushirika wakimega mkate na kuomba kila siku. Wakati mwingine wanatoka nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Wao walikuwa wanakutana kila siku, walikutana, wanatubu, wanasikiliza mafundisho ya mitume. Baada ya hapo wanashiriki ibada. Wakishiriki ibada hawaishi hapo, wanaenda nyumba kwa nyumba. Kwa sababu hiyo Biblia inasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku. Sio kila mwaka, kila siku Bwana akalizidisha kanisa kila siku, kwa vile jinsi watu walivyokuwa wanaokolewa. Kitu pekee kinachofanya kanisa, kinachofanya wewe na mimi tuongezeke kiroho, tuliongeze kanisa, ni ushirika kati yetu wenyewe na ushirika kati yetu na Mungu. Hawa watu wa kwanza, kanisa la kwanza, walipogundua hilo, wakawa wanamega mkate nyumba kwa nyumba, wakawa wanakusanyika, wakawa wanajifunza kwa mitume. Biblia inasema wakadumu katika mafundisho, wakawa wanamega mkate nyumba kwa nyumba. Bwana alipoona hivyo akasema lazima hili kanisa liongezeke, lazima lizidishwe, kwa sababu walikuwa na ushirika, walishirikiana, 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 walishirikiana. Akisikia Maria Magdalena akisikia, hey, ndugu yangu, hey, nani Mariamu hawezi. Wanakaa kina mama, jamani, sasa mwenzetu hawezi, tufanyaje? Tukamtembelee. Wameenda wanamtembelea, wanamtia moyo. Akitoka wanainuka, wakishapona, akipona hekaluni, wakidumu katika mafundisho. Hilo ndio kanisa la kwanza, liliongezeka kila siku, wakawa hivi. Ndani yao kulikuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Walikuwa kila mtu hawezi kukaa kutulia, anatamani muda wote aombe, anatamani muda wote asome neno, anatamani muda wote ajifunze. Lakini si hivyo tu, akisikia ndugu yake amegafilika, ndugu yake hawezi, wanatoka wanaenda kushirikiana naye, wakatengeneza ushirika ambao kila siku kanisa likaongezeka. Likaongezeka. Sikiliza, kuna watu watakuja kanisani wataokoka kutokana tu na kuna mama mmoja alienda kutembelewa baada ya kusikia kwamba huyu mtu hawezi. Wale wakifika pale wanaweza wakamkuta mtu mwingine ambaye yuko pale, aidha ni ndugu yake na yule mshirika. Wanapomfariji yule akiangalia, kanisa yenu lipoje? Na mimi nataka nini? Mbona kuna upendo, kuna ushirika kiasi hiki? Kwa hiyo naye siku nyingine anakuona anakuja wapi? Kanisani. Kwa hiyo kanisa linaongezeka. Inaongezeka. Ushirika. Ushirika. Sisi je, katika kanisa ushirika wetu wenyewe ukoje? Wale walikuwa na mkate nyumba kwa nyumba, tukasema oh, sisi sasa Sio kama zamani, hiyo haiwezekani. Sasa hivi watu tuko busy, ni kweli. Lakini je, ushirika wetu tunapoona mwingine kapata tatizo, tunapoona mwingine hawezi, tunapoona mwingine ile kanisani, tunasimama wapi ili Bwana anapoona, anapoangalia kanisa aseme kanisa hili lina haja ya kuongezwa, lina haja ya kuzidishwa, kwa sababu watu hawa wana ushirika, wana ushirika, wana ushirika. Ni vitu ambavyo sasa kanisa limepunguza. Mchungaji anaweza akasimama akatangaza, leo watu siwaoni kama 40. Ni hatari. Alafu watu ukiangalia, siku moja akasema namna hiyo, nikaanza kuangalia, hakuna aliyeshtuka. Tukatoka hapo, kila mtu akafanya ya kwake, waliokusanyika ikatoka. Lakini kanisa la kwanza walikuwa wako hivi, wakisikia kila mmoja roho yake inamuwaka, mwenzangu mpendwa, mwenzangu mshirika, mwenzangu ambaye tunashirikiana naye katika kuumega mkate, katika ibada, katika kuomba, katika kuhudumu, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kwa hiyo umepungua sana ushirika. Watu zamani, sipendi kuisha nyuma kidogo. Zamani kanisa hili ilikuwa ikifika siku ya ibada, sikiza ushirika, siku ya ibada wote wanapitia, wanafurahi, anampitia mwenzake, muda wa ibada umefika, twende ibadani, twende ibadani, twende ibadani. Siku ya mkesha watu wanakutana tena, kipindi cha nyuma kabisa simu zilikuwa sio sasa hivi, simu kuna simu, watu tafutana mkesha, wanataka ushirika, wanalia na ushirika, wanatamani wote tuwe mahali pamoja, tumtafute Bwana tukiwa pamoja, ili Mungu, ili Roho Mtakatifu anapoangalia anasema kweli hao watu wako pamoja na mimi kama nilivyo, mimi ni mmoja, sisi wenyewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni wamoja. Akasema Yesu alipokuwa anaomba akasema, ninaomba hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaangalia pale sehemu ambapo watu wote wanashikamana, watasema twende pamoja, twende kanisani, twende kwenye ibada, twende kwenye kufunga, twende kwenye kuomba. Mungu anapoona Roho Mtakatifu lazima ashuke katika kanisa, kwa sababu uko ushirika ndani yetu, uko ushirika, uko ushirika. Kwa sababu wanatafutana, namtafuta mtu. Sikiza kwa kuna vitu vimepungua. Zamani watu walikuwa wanatafutana kuja kwenye mkesha, mkesha huu ambao hapakuwa na umeme. Yes, mnakuja sasa hivi na umeme, palikuwa na wanawasha mshumaa. Lakini kilichosaidia watu wote walikuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawakujali kama umeme upo au hamna, ndani panachemka, ushirika wa Roho upo ndani yao. Wanaangalia mwenzake, ndugu yangu twende. Wakienda hata kama hakuna umeme, Roho wa Mungu anashuka. Anashuka. Ndio ibada za mwanzo. Watu ndani wana ushirika wa Roho. Kanisa la kwanza linasema wote wakajawa hofu. Wote wakajawa hofu. Wote wakakaa wakadumu katika fundisho la Sio hivyo tu, hata huyo anayetafutwa ndani yake na ushirika wa Roho ananaye anawaka waka. Ndugu yake akimtafuta anasema, ndugu yangu navaa nakuja, siwezi kukosa mkesha, kwa sababu ndani yake ana ushirika wa Roho Mtakatifu, anawaka, anatamani ashiriki ibada, ashiriki ibada. Lakini leo iko wapi? Ashiriki ibada. Kwa hiyo watu wote wanakuta wana mlipuko katika kanisa, paweke mshumaa, pawe nini. Lakini leo hii umeme upo na vyombo vipo, lakini ushirika shirika. Na kama ikitokea shirika la TANESCO likatangaza umeme utakuwa haupatikani kwa mwezi mzima, njoo kwenye mkesha uone. Kila mtu atakuwa na kisingizio kwamba siendi kwa sababu mkesha hamna umeme. Lakini zamani watu hawakuangalia umeme, walimwangalia Kristo, waangalia ushirika wa Roho ndani ya hekalu, waliangalia furaha ya Roho Mtakatifu ndani ya hekalu. Haijalishi tunatumia mshumaa, haijalishi tunatumia chembe, lakini maadamu tuko nyumbani mwa Bwana, tunatamani kuwa na ushirika wa Roho, tunatafutana, tunashirikiana kuja ndani ya hekalu la Bwana kufanya ushirika na Mungu. Ushirika. Sikiza hii. Zamani ibada za Christmas, mikesha ya Christmas, watu walikuwa wanakuja kwa moyo. Siku hizi njoo mikesha ya Christmas, njoo mkesha wa Pasaka, utachoka. Na zamani hakuwa na vyombo. Zamani walikuwa wakiingia kina mama, siku ikifika ya mkesha wa Christmas, kuingia Christmas yenyewe kesho yake, walikuwa hawana huzuni kwamba kesho nikienda kwenye kesha leo, kesho nitachoka. Kwa hiyo wacha nisiende kwenye mkesha, kesho niende kwenye ibada. Na ibada tumezigeuza, zimekuwa ni ibada za nje, sio ibada za roho, sio ibada za roho. Ibada zimegeuka. Kwa hiyo unamkuta mtu siku ya mkesha wa Christmas sasa hivi yuko saa 7 na suka kwa ajili yake kesho Christmas saa 3 kanisani, na akija saa 3 kanisani anaangalia tu tufanye tumalize, tukimaliza aende kula ubwabwa nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo chunga hii, angalia haya mambo na yatafakari na yachunguze. Ibada za matukio zinakuwa nzito kwa sababu watu wote wanaifanya sikukuu ya nje, sio ya ndani, sio ya ndani. Kwa hiyo zinakuwa nzito. Tunaosimama tunajua zinakuwa nzito kwa sababu mtu anawaza kula na kunywa na kuvaa vizuri. Akija kwenye kanisani uwezi akaimba na kuabudu akabubujika machozi kwa sababu poda itatoka. Kwa hiyo akija atakaa haleluya, kwa Bwana Mungu anaangalia. Lakini zamani, sikiliza, wakati huo kwenye mikesha wakina mama yetu wanaingia, wakina mama Chuma wanaingia, wakina mama Elisha wanaingia, wanasema wamezaliwa, zinapigwa ngoma, watu wanashandalaize katika mkesha, wakijua kwamba Yesu amezaliwa, yuko ndani yetu, yuko ndani yetu. Hawakuwa na sababu kama sasa. Watu walishandalaize, wakawa na umoja wa roho, walikuwa wanaimizana kama kanisa la kwanza. Kanisa likaongezeka, kaongezeka. Ngoma inapigwa tu, amezaliwa, amezaliwa, Mtoto mwanaume na unabii na sijua hiyo zimetimilika. Watu kwenye mkesha hapakuwa na muziki, lakini watu walikuwa na ushirika na Roho, walikuwa na ushirika na Roho, lakini walikuwa na ushirika kati ya mtu na mtu. Mama Elisha akimwangalia Matuma anasema, oh, ndugu yangu katika Bwana, ndani ya wote wana ushirika na Roho. Wakisema amezaliwa, amezaliwa kweli, lazima ibada sio bubujiko. Leo kiko wapi? Leo una vyombo, lakini kwenye mkesha ni karibu na kufutika. Niwaambie kweli, kuna mikesha tunakaribia kuifuta. Sio kuifuta, mchungaji katangaza kwa mahudhurio. Mikesha ya Christmas, mkesha wa Pasaka uliopita ndio ungecheka. Alafu mtumishi anaandaliwa aje kuhubiri. Mkesha walikuwepo praise team tu na mtu mmoja mmoja. Umebaki mkesha wa mwaka mpya. Nikwambia watu naangalia nje na mwaka mpya, kwa sababu mtu anashangilia mwaka umeingia, anaogopa asiale nyumbani akafa tarehe 31 mwezi wa 12, anaogopa kufa huyo. Ndio anakuja kwenye mkesha ili nikakae macho. Lakini ule mkesha ambao unampeleka kwenye umoja au ushirika wa Roho ameupuuza. Muda wote anasuka saa 6 usiku. Kusuka sio vibaya, lakini nakwambia wapi tulipotoka na wapi tulipo. Kama kusuka, si suka kama mkesha ni suka Alhamisi. Uanze kuiandaa ibada ili ndani yako uanze kutengeneza ushirika na Roho, iumbe ile ibada katika Roho, kwamba kama leo ni siku ya kuzaliwa kwa Bwana, ni lazima nihakikishe huyo Yesu yuko ndani yangu, huyo Yesu anarukaruka, iko kitoto ndani yangu akitulie. Na ndio watu wa kale walivyokuwa, walikuwa watulie kwa sababu walikuwa na ushirika na Roho. Leo ushirika na Roho uko wapi? Walikuwa na ushirika na Roho na ushirikiano kati ya mtu na mtu. Leo ushirika wa Roho umekatika na ushirikiano kanisani hamna ushirika kanisani. Na usiende bila mzee yenu kipindi chao anakuambia siku kwenye mkesha mtu akikosa, mimi leo nimekosa, wanapigiana simu. Leo kiko wapi? Ibada yenyewe Jumapili ndio siku ya Bwana, lakini watu tunajivuta. Mtu akija, nilikuwa naongea na mtu juzi juzi, sema mtu akija siku ya Jumapili, sikiliza hivi. Mtu akija Jumapili akikaa zile heka heka za wiki nzima zile, kwa hiyo akitulia pale, akisikiza mahubiri dakika 5 anaanza kulala. Kwa sababu gani? Anawaza, leo nikitoka hapa nitaenda kupitia unga wangu wa kukanda vitumbua, na yupo kwenye ibada, unga wangu wa kukanda vitumbua, kesho Jumatatu nenda kanini, na wale wateja wangu wa kushoto kulia. Yupo kwenye ibada, na wale nini na nini na nini, wateja wangu wa kushoto kulia. Ushirika wa Roho wapi? Lakini zamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Zamani wakina mama ndani umejaa ushirika wa Roho, walikuwa wakiwa wanauza nguo zao kina Matuma, muda wa ibada ukifika anakimbia na nguo zake, kwa sababu ndani una ushirika wa Roho. Roho anamwambia muda wa ibada umefika, anakimbia ibadani, anaweka mzigo pembeni, anaabudu, anamwimbia Bwana, anabubujika mbele za Bwana, anaondoka. Wakina Mama Elisha vile vile walikuwa wanafanya namna hiyo, kwa sababu ndani kitoto kilikuwa kinacheza, hakitaki kutulia. Mtu aliyekuwa na ushirika utamuona hata kibana, unasema kweli kabana, lakini akipata upendo unamwona akili ipo kwenye nyumbani kwa Bwana. Leo iko wapi ushirika? Watoto tumeunyima ushirika, watoto nao vile vile. Mama akiwa mzee, mtoto, wengine watoto hawaje makanisani, haujaanza kuwatengenezea ushirika. Lakini siku moja Leo unamwangalia wewe mzee kanisani, mama sijaenda, nilikuwa nimechoka. Umekaa kimya. Kesho atakulilia akiwa anaingia jehanamu, atakwambia hivi, mama wewe ni mzee, mama unanichukia. Kwa nini wakati unaenda kanisani mimi nilipokuwa siendi kanisani hukuniadhibu, hukunisema angalia leo mama ninaingia jehanamu, hukunipenda wakati wewe unajua unampenda, hukumwandaa kwamba sisi safari yetu ni mbinguni, ushirika wetu na Roho kati ya kanisa, lazima tuende kanisani. Hukumwandaa. Kwa hiyo anaona kawaida. Uze mama samani, unakaa siku ya Jumapili mtoto unakaa nyumba, unakaa nyumba gani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ukiona mtoto anakusumbua, anza kumfundisha mapema. Tena amekaa nyumbani, umetoka hujamuona, siku ya ibada anakuja hata kumnyima chakula, mnyima, ukionyesha kwamba mimi nina hasira, ninakuongoza katika njia ikupasayo kuiendea. Mwambie leo wahuni, kwa nini unaenda kanisani? Na mwache huyo mtoto anasumbua, mtoto wa miaka 12, 13 anakusumbua. Shirika, ushirika. Kanisa la kwanza kabisa wote wakaingiwa na hofu. Yote wote wakaingiwa na hofu, wakawa na kichwa cha Mungu, wakimtafuta Bwana kila siku. Sina kwambia, tukitaka kanisa likuu tudumishe ushirika kati yetu sisi na ushirika na Mungu. Tukitaka kanisa lizidishwe, tudumishe ushirika kati yetu na Mungu na ushirika kati yetu sisi na sisi kwa sisi. Ushirika ni sikia kwambia, ndani ya ushirika hamna ushirika ambao hauna mawasiliano. Makampuni yanafaika, yanakuwa kwa sababu kwenye ile shirika wanatengeneza ushirika, na kama kuna ushirika lazima kuwe na mawasiliano, na hayo mawasiliano ni ya lazima. Sikiliza, haui namba ya mtu ya simu kwa sababu ni mshirika mwenzako, kwa sababu ni rafiki yako. Kuna saa itakulazimu kuwa na namba ya mtu ambaye si rafiki yako, lakini mshirika mwenzako, kwa sababu yako matukio ambayo utalazimika wewe kumpigia. Kwa mfano, imetokea msiba wa ghafla, ukiangalia na mimi na challenge vijana, naambia hey, wewe mzee, anamwambia makusudi, wewe mpigie fulani, najua huyo sio rafiki yako, sina namba. Kwa nini una namba kama kijana mwenzako? Kwa nini? Namba kila mtu ana namba na rafiki yake, rafiki yake, rafiki yake. Lakini hamna ushirika usiokuwa na mawasiliano. Ndio maana ndani ya neno ushirika kuna mawasiliano. Kwa nini sisi tusishiriki kanisani? Wamama, je, kati yenu nyinyi wote mna mawasiliano? Mwenzako akiwa je, unamtafuta? Nampigia simu kwa au unatoa kwenda kumtembelea? Unakuta huyu ana namba ya huyu, huyu ana namba ya huyu. Vijana, huyu ana namba ya rafiki yake kwa sababu anaimba naye kwaya. Ikitokea dharura, ukitokea msiba, unafanyaje? Ikitokea watu wanatafuta kwa haraka. Kwa hiyo kule nje wamefanikiwa sana, kwa sababu katika ushirika kuna saa unakuwa na ulazima wa kuwa na mawasiliano na hata kama sio rafiki yako, ila kwa sababu mpo ndani ya shirika moja, lazima uwe namba yake, kwa sababu ni wa muhimu. Siku itatokea kuna tatizo ambalo linamtaka awepo kwa haraka. Je, makanisani kwetu yapoje? Yapoje? Nilipewa uongozi katika kampuni fulani, wakanipa uongozi. Waliponipa uongozi ulikuwa mgumu. Nikasema cha kwanza, nikaangalia sehemu muhimu, Lazima pale niwe na mawasiliano napo, pale niwe na mawasiliano napo, pale niwe na mawasiliano napo, hapa niwe na mawasiliano. Kwa sababu nisipokuwa na mawasiliano hapa, hamna kazi itakayofanyika. Cha kwanza. Cha pili, watu wote nawaongoza ilikuwa ni lazima niwe na namba zao za simu, kwa sababu nitawahitaji. Kuna saa, kuna muda wa dharura. Sio ninakuwa na namba zao kwa sababu ni marafiki zangu, no. Hiyo ni kwa sababu tuko katika shirika moja, na kama tuko kwenye shirika moja, ili kulitengeneza shirika liwe katika mahali pazuri, ili kufanya kanisa liwe katika mahali pazuri, lazima mawasiliano yaboreshwe. Ili akitokea mtu hayupo, ni rahisi kupiga simu, ndugu yetu kwako, kama ana tatizo, kumtembelea. Hili ndio kanisa la kwanza nilifanya. Nimesema Mungu akalizisha kanisa, akalizisha kanisa kwa sababu ya ushirika. Kama mna mawasiliano, imekufa. Kama mna ushirika, sikiliza, Mungu hawezi, sikia pointi, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho ukiwezi kukimudu au huwezi kukitawala au huwezi kukimanage kwa lugha nyingine. Mungu hawezi kukupa. Kama kanisa watu 120 tunashindwa kuwa na mawasiliano, kutafutana, Mungu awape watu 200 ili iweje? Unaelewa? Ili iwe. Kwa hiyo kama kila kanisa liongezeke, cha kwanza boresha ushirika. Au wengine wanasema hawana nguvu za Mungu, walichokifanya wameboresha ushirika. Ndio kanisa limeongezeka tu. Makanisa yao yanaongezeka, wanasema imekuwaje? Sisi kwetu kuna upinzani. Ndio kuna upinzani, lakini na sisi tumeacha ushirika. Mtu asipokuwepo akiwepo hajali. Wa nje aliyekuwepo kule yeye analeta mambo yake, na hata taarifa atoe. Na wa ndani ukimwona mwenzako nje yupo hayupo kanisani, haumtafuta wala ushtuki kwamba huyu mtu kwa nini hayupo. Kwa hiyo tunabaki hivyo. Biblia inasema hivi, siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Timotheo wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza, kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kupenda fedha na wenye kujipenda. Nataka nizungumzie pointi mbili tu, na wenye kujipenda wenyewe. Timotheo wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha na kujipenda wenyewe. Hizo mbili tu nataka nizigusie. Yako mambo mengi pale. Timotheo wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Kwa nini? Hao ambao hawaonekani kwenye ushirika leo, sio asilimia zote wana matatizo. Wengine asilimia kubwa, tukisema tutoke hapa leo tuende, utashangaa. Mwingine amekaa tu nyumbani anakuambia nimerudi nyumbani jana saa 7, kwa hiyo leo nimeshindwa, nimechoka, nimeshindwa kuja kanisani. Nasema eh. Mwingine akikuona anafanya mtumishi, sina cha kujitetea, sina cha kujitetea, wewe niache tu. Ndio hapo alipo. Watu watakuwa wenye kupenda. Kwa hiyo wa nje kule ambao hawataki kushiriki ibada wanakuwa wanajipenda fedha. Sisi wa ndani tunajipenda wenyewe. Maana yake unamwona ndugu yako hayupo, haushtuki kumwokoa. Mwasema si hayupo, hao ndio zao. Mwisho wa siku tunatendwa kwa hilo. Kumbe kuna mwingine alikuwa na tatizo kweli, alipaswa atafutwe. Kwa hiyo tunafeli, sasa anatucheka. Na tukiuondoa, tukiutoa ushirika, kinachofuata ni ushirikina. Yaani kama hakuna ushirika, kuna ushirikina. Kwa hiyo atafuata tuna mtu mwingine anakusikiliza wewe, kwa nini umeona umeumwa, wamekuja kukutembelea, hawajaja, usiende kanisa hili, hawakwenda kanisa lingine. Ushirikina umeshaingia kwa sababu watu wamekosa ushirika. Ama umeona utembea, umepata, umejifungua, nani kaja? Haja mtu. Wewe wamekutafuta, hawajakutafuta. Viongozi hawajanitafuta. Hama.
Ushirikina umesaidia. Tukikosa kuwa washirika, kuna kuwa mshirikina. Yaani mwingine atainuka anakuwa mshirikina. Angalia umuhimu wa ushirika. Kwa hiyo kuna watu leo hatunao kwa sababu ushirika ulikuwa hafifu. Akaingia mshirikina mmoja, akamshiriki, akamtoa katika umoja, akamtoa katika ushirika pamoja, kwa sababu tulizembea kwenye ushirika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukitaka uongezeke, Mungu hawezi kusema kanisa la El Shaddai sasa nataka niwape watu 200 wakati 120 wana tunashindwana. Hasa sasa watu wanakuja na waita watu pale, hamna mtu mwenye kuonyesha ushirika nao. Mgeni anakuja, hamna sema jamani karibu, mpendwa, nipe namba yako simu. Jamani tumefurahi kuona umependeza. Hakuna, kila mtu ana zake. Akiondoka unaanza kulia tena kuomba Mungu awape washirika wengine, wakati mlioko wapo na Mungu anawaletea, tunashindwa kufanya ushirika. Kwa hiyo wanaona mnabaki ni vile vile, namba inakuwa ile ambayo inaimudu. Kama ni 120, Mungu anaona hawa 120 ndio inawatosha. Ukiwaongezea 15 hawawezi kuamudu. Hamna mtu anayejishughulisha nao, hakuna. Sikiza hivi. Wameokoka watu kama wanne ambao wamekuja kanisani, tena wale wengine ambao hawajaja. Lakini tujiulize swali, je, kati ya watu wanne waliokoka na mshirika gani akasema mimi nipo na huyu nang'ang'ana mpaka nasimama? Kila mtu na yake. Ushirika hapo. Je, tukitangaza mkutano mwingine, na uzuri tumeomba miezi mitatu, tukitangaza mkutano mwingine, je, Mungu anataka aokoe watu 20 wakati watu wanne tumeshindwa kuwa manage, tumeshindwa kuamudu, tumeshindwa kuwaongoza, atatuletea watu 20? La hasha. Kwa lazima tukitaka tuzidishe, lazima ushirika kwa namna yoyote katika kila idara. Wamama wasimame waseme sasa tumetambua shetani alitutenda kwa ila, lakini kuanzia sasa ushirika utadumisha, kuanzia ushirika wa roho kukusaidia kuabudu, kukusaidia kwenye ibada zetu, lakini pia kushirikiana sisi kwa sisi. Mwenzetu akipata tatizo tunainuka. Idara ya vijana nao itasema vile vile kwamba hawa ndugu zetu tumeng'amua, shetani alitutenda kwa ila, lakini sasa tutadumisha ushirika. Akija mgeni tunamshikilia, tunahakikisha tunakuwa naye, tunakula naye, tunamuomba, tunaomba naye, tunamwombea. Bwana akiangalia anasema hawa wamenyanyuka, analizidisha kanisa siku kwa siku, siku kwa siku. Lakini kama hiyo kitu hamna, tunasahau, tunasahau. Lakini watu wanne zamani ilikuwa kila mtu anasema fursa hiyo, fursa imeingia kanisani. Kila mtu anataka azae tunda pale mimi huyu na kisha mpaka nasimama siku moja anasema unaona yule alihubiriwa pale kwenye mkutano wetu akaokoka, nikamsimamisha, nikamuongoza mpaka leo amekuwa anafanya huduma. Mimi huyu. Haleluya. Sio mama Tuma anajivunia. Anakuambia mimi mama yetu nikakabidhiwa mtaa, nilipokabidhiwa nikitoka na mfano twende kanisani. Anaye leo mama yetu ni mtumishi huko. Kwa hiyo mama Tuma anajivunia. Zamani ilikuwa ni fursa, leo iko wapi fursa hiyo? Fursa ilikuwa zamani. Watu wanasema kijana kile yupo naye. Wewe vipi? Kanisani twende, anampitia. Huo ndio ushirika Mungu anautamani kuona ndani ya kanisa ili aliongeze kanisa. Anataka aone, yule naye. Mchungaji akisema fulani nani amemshikilia? Huyo mchungaji naye huyo ana afurukuti naye mpaka na kanisa anasimama. Ndilo kanisa la kwanza lilikuwa linafanya. Siku moja hotuba ya kwanza ya Petro waliokoka watu 3,000. Watu wangapi? Watu wangapi? Rudia tena, watu wangapi? Petro anasimama anahubiri, watu 3,000 wanafanya nini? Alafu Biblia inasema wote, ndio ukisoma tuliposoma tunasema wote wakawa Wakidumu katika fundisho la mitume, wakawa wakimega, yani hao watu 3,000 wote. Cheki wa ushirika uliokuwepo. So yani unaposoma Biblia tutafakari kwa kina. Watu 3,000 wameokoka. Alafu Biblia inasema wote walikuwa pale pamoja, walimega mkate pamoja, walikula pamoja, walisali pamoja. Watu 3,000. Leo watu wanne wako wapi? Wanasali pamoja, wanarudi pamoja, tunamega nao mkate, tuseme wako ni mchechemo mchechemo, watu wangapi? Wanne. Lakini kanisa la kwanza watu 3,000. Ule ulikuwa ushirika wa namna gani? Kwa sababu kila mmoja ndani alikuwa na hofu ya Mungu, hataki kumpoteza mtu. Upendo ulitawala, mtu hataki mwingine arudi nyuma. Kwa hiyo walihakikisha wanadumu. Mtu aliokoka unamwambia twende kwenye ibada ili ajengwe kwenye mafundisho, akomae ajue kuisimamia. Ukimwacha ndani ya masaa kadhaa, shetani amempeperusha. Ushirika. Ila wenzetu nini? Washirika shirika. Leo ukienda kwenye mikesha ya Krismasi watu wamejaa. Tuliookoka watu wanne. Sisi tumeokoka. Sisi tumeokoka, tuna nguvu zaidi yao. Wao mikesha yao watu wamejaa. Wala sio watu wamejaa. Wanajua maana ya ushirika. Tuliookoka Bwana ni nguvu yetu, ni ngome yetu, watu watano. Alafu nataka Roho tukisimama Roho azungumze. Kanisa la kwanza walikuwa wakimfanyia Bwana ibada, Roho alikuwa anasema. Kwa sababu ya ule ushirika. Roho lazima aseme. Kwa nini leo ibada zinakuwa kavu, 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 kavu? Kwa sababu tumepoteza ushirika. Ushirika wetu wa Roho na Roho na ushirika wetu sisi kwa sisi. Tunajipenda wenyewe, wenzetu wengine waliokuwa nyumbani kwao wanapenda fedha. Lakini mimi nasema angaliane ninyi. Soma hapa Waebrania sura ya 10, namalizia. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 24 na 25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na 25.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na ule Eni sisi kwa sisi
Tuangaliane sisi kwa sisi
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Waebrania sura na 25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na 25.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na 25. Tukaangaliane sisi kwa sisi
Tukiangaliana sisi kwa sisi,
tukihimizana katika upendo na kazi nzuri, na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja
tukihimizana katika upendo na kazi nzuri. Sikiliza pointi. Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja. Huo ndio ushirika. Tusiache kukusanyika nini? Pamoja. Kwa sababu gani? Angalia. Endelea.
kama ilivyo desturi ya wengine,
Kama ilivyo desturi yao wengine, bali tuonyane
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
na kuzidi kufanya hivyo
kwa kadri mwonavyo siku ile
kwa kadri tunavyoona siku ile inakaribia. Yaani tunapoona Yesu anakaribia kurudi, Biblia inasema yaani msiache kukusanyika, muangaliane ninyi kwa nini. Ndugu yangu yuko wapi? Kwa nini amekwama? Kwa nini maoni nyuma? Angalieni ninyi kwa nini. Anasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wale wengine, kwa kadri mnavyoona siku ina, yaani kadri siku ya mwisho tunaposema Yesu anaona, ndio ile hasira yetu ya kukusanyika kwa ajili ya ushirika isiachwe isipungue. Kwa kadri tunavyoona siku inakaribia, tukionyana, kwa sababu Yesu anapokuwa anarudi, kumbuka upendo unapoa. Siku za mwisho tumesema upendo unapoa. Sasa hivi dunia imetufikisha kwamba ndugu yako ni yule uliyezaliwa naye tumbo moja, ndio ndugu yako. Ukipata shida ndio unaye huyo huyo. Kama wewe mama unaangalia nao wale wale uliokuwa umewazaa, ndio ndugu zako. Ndio dunia ilipotufikisha leo. Na kadri siku inapokuwa zinapoendelea kwa kuzidi, siku ya mwisho Yesu anaporudi, mambo yanazidi kuwa mabaya.
Mungu kwa Roho Mtakatifu aliliona hilo akasema, msiache kusanyika. Kwa kadri mnavyoona siku inakaribia, muonyane, kwa sababu itafika mahali kuna mtu mwingine undani anakuwa hana ndugu mwingine, lakini kwa ushirika wetu sisi atajiona na ndugu wengi wa kiroho. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Atajiona na ndugu wengi, hataona ule uchungu, kwa sababu anasema na ndugu yangu, ndugu yangu tuma, na ndugu yangu enda, kwa sababu siku ya mwisho watu wengi, kila mtu anashughulika na ya kwake, lakini kanisani Biblia inasema sisi ndio ndugu tulioungwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ametuunganisha kwa nini? Kuwa ndugu katika Bwana. Kwa hiyo kusanyike ili tuunde ushirika ambao wakati mtu mwingine hana msaada kokote, aseme niko na msaada kwa Mungu, atambe ndani yake kwa mimi, hata ndugu zangu akinitenga, ninao ndugu wa kiroho wengi. Lakini leo kuna nani anasema hivi? Sema hapa ni familia yangu ikiniacha sina mtu mwingine. Lakini haikupaswa iwe hivyo. Ilipaswa mtu aseme hata kama wengine siwaoni, lakini nina ndugu wa kiroho wengi. Bwana asifiwe. Hata baba akiniacha, Biblia inasemaje? Tunasema hata baba akiniacha, mama akiniacha, lakini Bwana atafanya nini? Atanisaidia. Ana ujasiri kwamba hata kama baba atasema kwamba umeenda katika njia sio, umeenda katika watu waliokoka, sikutaki nyumbani, lakini mtu anatamba anasema Bwana simwache, kwa sababu akija hekaluni anakuta ushirika, anakuta mama Seme, anamwambia njoo mwanangu, kaa hapa mpaka utakapotengemaa. Kijana anasimama anasema nina mama nyumbani mwa Bwana. Huo ndio ushirika ambao unatakiwa leo, kwa kadri tunavyoona Yesu anarudi, tusiache. Bwana asifiwe. Tusiache. Kadri unavyoona usiache. Sikiza, itafika mahali. Kwa nini nakwambia hivi? Itafika mahali kama Tanzania yetu hii ilifika mahali, kuna kipindi watu walikaa lockdown, makanisa mengine yalifungwa na lockdown kwa sababu ya corona. Ulifika wakati maandamano yakafanya makanisa yafungwe. Sisi tulikomaa tukaja, lakini makanisa mengine yalifanya nini? Yalifungwa. Huo ni wakati. Sasa kama haujautengeneza ushirika sasa hivi, ikifika mahali kila mtu akae nyumbani kwake, usiseme haiwezi kutokea, inaweza ikatokea. Kama ilitokea, unajiandaa, unasema kadri napoona siku ya Bwana inakaribia, msiache kufanya ushirika, kwa sababu itafika mahali mnapiga simu nyumbani, mtumishi uko mzima, yeye mzima, jina la Bwana libarikiwe. Itafika mahali mnamwekea mchungaji TV pale, haya, kila mshirika aingie online, kukusanyika hapana tena. Hiyo ni wakati unaweza kufika, na kama haujaamua sasa hivi kudumu katika fundisho, kudumu katika ushirika, je, yakitokea hayo utakuwa upande gani? Lakini ukidumu, hata yakitokea haya, mchungaji yuko nyumbani anasetiwa pale, haya watumishi, haleluya, yuko kwenye TV na mwangalia, wewe mama nani huko? Nipo salama. Wewe huko salama. Haya, Biblia inasema leo tunajifunza Zaburi 91. Hiyo kila mtu akaombe aombe aombe, kamaliza. Wakati upo, sikiliza. Sio tukiona Biblia inasema unapoona wakati kuna amani ndipo uharibifu wa ghafla unakujia. Ndio siku za mwisho zilivyo. Unapoona pale kuna amani ndipo nini? Ndipo uharibifu wa ghafla unatokea. Sasa useme Tanzania yetu ya amani. Kwani sisi tulikuwa tunaimba mara kwanza Tanzania yetu ya nini? Ya amani. Yalipotokea tulijua. Nilikuwa naangalia taarifa habari juzi, Marekani kaipiga Irani na ilipiga sehemu moja ikaua watu 150 na watu 150 na kati ya watu 150 na watu 132 ni watoto, kwa sababu ilipiga shule, ilikuwa ni shule ya watoto. Yule mtangazaji anasema hivi, naomba lazima, maana sasa picha inayoenda kuzionyesha sasa hivi ni za kusikitisha. Inatoa angalizo kwa waangaliaji. Naomba basi na mimi nikakodoa macho niangalie kuna kitu gani cha kusikitisha, nione, nijue nasimamaje.
Ikawa inampeleka yule mtangazaji. Jengo limebaki pagari limepigwa. Wale watoto zimewekwa picha, yani ile jengo limewekwa tu makaburi ambayo lina picha. Picha tu kama ile mwanangu nani yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale. Watoto 132 wameuawa. Sasa angalia watu waliokuwa na hasira. Kuna mama mmoja nikamsikia anasema, na mlaani na nichapa, na mlaani udongo, ardhi ifunguke, mfunike, cheki uchungu wa mtu. Je, wale leo wanaweza kukusanyika? Hawawezi. Kwa hiyo unapoona siku tudumishe ushirika ili Mungu awe pamoja na sisi. Malizia andiko hilo la mwisho wa Filipi sura ya 2 na mstari wa kwanza na wa pili. Wa Filipi sura ya 2.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, neno linasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Biblia inasema basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo,
yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
yakiwapo mtu yaani Biblia inasema Paulo anawaandikia Wafilipi, basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, kama kuna namna ya kufarijiana ni sasa. Bwana asifiwe. Maana matatizo ni mengi. Ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwapo matulizo ya mapenzi. Mimi kufundisha kuhusu matulizo ya mapenzi. Matulizo ya mapenzi maana yake ni hii: mtu amepata shida na mmejua kwamba ndugu yenu ana shida, mnaenda pale, hujambo, unafanya nimefiwa, pole, wanatoka hawa wanaingia. Hii inaitwa matulizo ya mapenzi. Yaani mtu anapata faraja ya upendo, comfort of love. Anapata faraja, anafarijika kwa upendo kwamba nimepata shida, wamekuja, kanisa limekuja kunini? Kunitembelea. Anasema sasa, Paulo anasema yakiwapo hayo matulizo ya mapenzi,
ukiwako ushirika wowote wa Roho,
ukiwapo ushirika wowote wa Roho, yani kama tunatangaziwa kuna ibada ambayo tunatakiwa tukusanyike wote,
ikiwako huruma yoyote na rehema,
ikiwapo huruma yoyote na rehema.
ijalizeni furaha yangu,
Yaani Paulo anasema mkiyafanya mambo hayo, yeye furaha yake inajaa. Umemaliza mstari wa pili.
ili muwe na nia moja,
Ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, kinia mamoja.
wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Tusimame. Yakiwamo faraja yoyote katika Kristo, yakiwamo matulizo ya mapenzi, kulikuwa kunatakiwa mtu afarijiwe, afarijiwe. Ikiwa inatakiwa mtu aombewe, aombewe. Ikiwa mtu hajiwezi, awezeshwe. Hii tuwe na nia moja na roho moja. Tusema tuwe na nia moja na roho moja. Yaani Jenifa akiwa kama nani? Roho moja. Huyo maana roho moja. Roho moja maana yake huyu ni kama huyu, Nancy ni kama Yosia, Faraja ni kama Glory. Roho moja, yani ule umoja, unakuwa kama roho moja. Ndio Biblia inataka tufikie hapo. Mwenzako akipata tatizo kama umepatwa wewe. Ushirika. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa neema yako kuu, e Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Tutaomba mambo mawili tu ambayo nilitaka tuyaombee. Tuombee roho ambayo inafanya tusiwe na ushirika. Yaani watu hatujaliani, watu ukisikia hiki yani hamna mtu anayeshtuka. Hii ni roho. Lakini pia kuna watu wengine iko roho inaloondoa wao kwenye ushirika. Yaani kuna mtu akija kanisani leo, akitoka hapo anakutana majanga, mchungaji nilipotoka mara ninaumwa, au tena wiki 3 4 ndio namuona tena.
Hiyo ni roho inayomtoa kwenye ushirika. Lakini sisi wenyewe tunaokuwa katika ndani ya kanisa, tuiombee hii roho ambayo inasimama kutufanya tusijaliane, kutufanya kupuuza puuza, kufanya kutokuangalia wengine. Bwana ashughulike na Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, Mungu wa wote. Je, kuna
Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako, unanijua vyema.
Ee Bwana Yesu, tunakuja kwako, unatujua vyema. Ziko roho zinazozuia ushirika kati yetu sisi.
Ziko roho zimezuia ushirika kati yetu sisi.
Ziko roho zinazozuia kujaliana sisi kwa sisi.
Ziko roho zinazuia kujaliana sisi kwa sisi.
Leo